Licha ya serikali kuweka jitihada kubwa kwenye sekta ya kilimo nchini, miezi michache iliyopita serikali ilitangaza ruzuku ya bei ya mbolea ambayo ilikuwa ikiuzwa kwa bei kubwa na kupelekea wakulima wengi wadogo kushindwa kumudu gharama hizo. Baada ya serikali kutangaza ruzuku hiyo, wakulima wanadai bado upatikanaji wa mbolea hizo ni changamoto, ambapo wajumbe wa mkutano wa halmashauri kuu ya CCM kata ya Mbumi na Kasiki wilayani Kilosa wamewataka mawakala wa usambazaji wa mbolea hizo kuongeza idadi ya vituo vya usambazaji ili wakulima waweze kupata mbolea hizo kwa wakati.
Madukani 150,000, 200,000 mbolea, lakini mbolea ya Mama Samia ya 70,000 haipatikani mpaka sasa hivi. Hata mimi ninavyokueleza, mimi ni mkulima, sijapata mbolea. Ukiuliza inapatikana wapi, unaambiwa bado, kwanza subiri. Majina ngojea, karatasi hakuna, zimeisha. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa mbunge asaidiane na mkuu wa wilaya wa sasa hivi ambaye amefika wilayani Kilosa, wananchi wapate mbolea kwa wingi. Tunaomba mama, mbolea tuna shida, wanakulima hawapati mbolea huku, wanakudanganya watu, mbolea inakwenda kwa walanguzi.
Leo mtuambie wakala ni nani? Tunatembea na control number tu, tunamaliza muda mrefu, tunazo zitakuja kuzisahau bure. Ni nani wakala hapa wa hii mbolea ya ruzuku? Na la sivyo tuko tunaomba hata wafanya biashara wa pembejeo, hebu wapewe idhini ya kuuza hizi mbolea hiyo hiyo kwa laki na 40. Mimi nitapima. Manake hii 70 kweli nafuu, lakini siipati sasa. Bora kwenye laki na 40 nende naipata kwa wakati. Sasa kuna haja gani nije kuipata 70,000 mmea umeshaharibika? Sasa kuna haja gani hapa? Bora niambiwe sasa, nafikiri tuambie kama maduka ya serikali, si yapo ya dawa, yapo ya serikali na nani. Mimi naangalia kama huko nimekosa naenda huku. Mimi niko naomba sana mheshimiwa mbunge, tuangalie hayo, hebu tusaidie.
Naye Nyansio Gregory ambaye ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilosa kuiomba mamlaka inayosimamia zoezi hilo la mbolea za ruzuku kuongeza vituo vya kusambaza mbolea kwa wakulima katika msimu ujao ili kupunguza malalamiko ya wakulima yaliyojitokeza katika msimu huu.
Mheshimiwa Mbunge, serikali yetu kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wewe Mheshimiwa Mbunge na waheshimiwa madiwani mmetoa mbolea za ruzuku kwa wananchi, lakini changamoto kubwa iliyopo sasa hivi, vituo vya kuchukulia mbolea hiyo ya ruzuku kwa wakulima viko mbali. Kama leo mbolea ya ruzuku iko Kilosa, mtu anatakiwa atoke Magubike ili aifuate Kilosa, ni sawasawa na hakuna ulichomsaidia. Kwa hiyo tunaomba mamlaka zinazohusika wakashughulikie swala hili, tuhakikishe wanafungua vituo vya kutosha vya kutolea mbolea ya ruzuku kwa msimu wa kilimo ujao.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi akapongeza namna serikali ya awamu ya sita inavyozidi kujipambanua kwa kuwasaidia wakulima wa hali ya chini, ambapo anabainisha changamoto katika zoezi hilo ambazo zinasababishwa na baadhi ya wakulima wengi kutojiandikisha katika daftari kwenye maeneo yao husika.
Uamuzi wa kutoa mbolea ya ruzuku sio uamuzi mwepesi. Ni uamuzi ambao Mheshimiwa Rais ameufanya kwa makusudi kabisa, akijua kwamba Watanzania wengi shughuli yao ni kilimo. Na maagizo ya Mheshimiwa Rais, mbolea ya ruzuku itauzwa kwa shilingi 70,000 kwa sababu gharama nyingine serikali imefanya nini? Imelipia. Sasa changamoto kubwa iliyojitokeza, na tuhamasishane, watu wengi hatujajiandikisha katika daftari la kupata mbolea ya nini? Ruzuku. Nilikuwa Ludewa, madaftari yako matano, hata moja halijajaa. Kwa mimi niwahamasishe wale wote ambao hatujajiandikisha, twende tujiandikishe. Na kama baada ya kujiandikisha kutakuwa na matatizo, niambie ni mara moja nitalishughulikia. Lakini pili, nitachukua hatua ya kujua ni nani mawakala walioandikishwa wa kuuza mbolea ya ruzuku.
Jina langu ni Musa Matiasi.